Vyakula ambavyo havijaguswa, pengine ungesema labda ni makombo makombo, labda watu wamekula nini, na tende ina makombo gani? Yani zimefungwa sahani nzima nzima, zimetupwa katika dustbin. Wakati huku watu wanakufa njaa. Ulimwengu wa Kiislamu una dhima kubwa, hususan hizi dola za Khaliji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba petroli chini ya ardhi zao ipate kuunusuru Uislamu hiyo petroli, kwa sababu ukiangalia namna inavyopita petroli chini ya ardhi kama bahari, zinaongoza nchi hizi kwa utajiri, lakini hauwafai Uislamu kwa kitu chochote. Vita tu kati ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, dhiki, tabu, shida. Wakizungumza Waislamu utaona wanawazungumza Waislamu wenzao. Mimi sijawahi kusikia baadhi ya hawa watu wanaowaita wenzi wao washirikina, hawana sala, watu wa bid'a. Ukisoma historia yao, hakuna vita hata mmoja walipambana na makafiri. Vita vyao vyote wanapambana na Waislamu wenzao. Hawashughulishwi na walevi wala riba, wacheza kamare, hawashughulishwi na wazinifu, hawashughulishwi na wezi, hawashughulishwi na washirikina. Wao wanatafuta habari tu, shekhe gani, mwanachuoni gani, imamu gani, ustadhi yupi, sharifu nani. Wanatafuta wale Waislamu wenzao. Tahadharini naye, msimsikilize, msiende kwake, vichomeni vitabu vyake, washirikina. Ajenda za Kiyahudi, wallahi, ajenda za Kiyahudi. Wewe shughuli yake kubwa ni ndugu zako Waislamu, kuhakikisha wanadondoka, kuhakikisha hawana maana, kuhakikisha umewafuata mpaka hawafanyi jambo, yale wanaoyafanya hayafiki popote. Yani umeacha makafiri, umeacha mulhidina, umeacha, umeacha, umeacha. Ajib. Unasema wa in ta'jab li shay'in fi hadhihi dunya, kama utashangaa kitu kwa dunia hii ya leo, fa ajabun li unasin takburu ajsaduhum wa tasghuru ahlamuhum, ajabu ni kwa wale ambao wanakuwa miili lakini akili hazikui. Wewe umeona kiongozi fulani katika dini ametunga vitabu vimewaelimisha watu, watu wamesilimu kupitia huyo, watu wameongoka. Unaposimama ukaanza kumponda yule, unataka nini? Nini matarajio yako? Unaposimama ukaanza kumvalia njuga, kumwandama, unataka maanake iwe nini? Sasa jibuni nyie ndugu zangu, mpate kujua kama Waislamu tuna matatizo. Tena matatizo yetu sijui tuyazungumze vipi uhalisia wake. Allahu almusta'an. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Na wale ambao hawaombi pamoja na Mwenyezi Mungu kumchanganya, kumshirikisha yeyote awaye, la yad'una ma'a Allah, yani la yushrikuna billah, hao waja wa Mwenyezi Mungu. Kama umekosekana katika wanaokesha, usikosekana katika wale wanaowaambia wajinga salaman.
Na kama umekosekana katika wanaowaambia wajinga salama na wakeshao, usikosekane katika watoao. Na kama umekosekana huna kitu kama unavyosema, basi usikosekane katika wale ambao hao hawamwabudu pamoja na Mwenyezi Mungu yoyote mwingine. Wala yaktuluna an-nafs, wala hawaui nafsi allati harrama Allah, nafsi ambayo haina haki ya kuuawa, labda kwa sababu ya ridda au kwa sababu ya zina, ambaye ni muhsin, ambaye Qur'ani na hadithi zimetuongoza tuwafanye nini watu hao, au kwa sababu ya qisas, kaua na yeye uawe. La yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, haki zenyewe ndio hizo tulizozizungumza. Wala yaznuna, na wala hawawi ni wenye kuzini, sio wazinifu. Waja wangu hao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Angalia sifa zote hizo. Nasikitika kwamba mtu anaweza akazitafuta sifa zote hizo akawa hajipati. Katika wakeshao simo, katika watoao simo, katika wenye kusema amani wapole simo, wanaokuwa hawamshirikishi Allah simo, katika wazinifu simo, katika wenye kuua. Yani zote tunazozizungumza unajifanyia analysis nafsi yako unajikuta haumo. Basi hawa wa mwisho, wala yaznun, angalau jihifadhi kijana wa Kiislamu, usizini. Zina yurithu lfaqr, zina inarithisha ufukara. Ni katika Quran, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Amemaliza Mwenyezi Mungu, wala yaznuna wa man yaf'al dhalika yalqa athama, atakayeyafanya hayo atapata madhambi na mizigo mikubwa mikubwa ya hali ngumu ya mateso mbele ya Allah. Yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhlude, na ataishi milele fiha, katika huo moto, muhanan, hali ya kwamba amedhalilika, amedharaulika. Lakini kuna hope. Kama haya yote ambayo ni mema mazuri hukuyafanya, umeasi, umezini, umeshirikisha, umefanya hayo yote mengine, kuna hope. Usikate tamaa. Mzinifu usikate tamaa, mshirikina usikate tamaa, uliyeua usikate tamaa, uliyefanya tariku sala usikate tamaa, hukukesha umekuwa mtu fedhuli usikate tamaa. Anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, isipokuwa atakayetubu makosa hayo tuliyoyataja hapo nyuma, atakayetubu na kuwa na imani na kufanya matendo mema. Toba ipo ndugu yangu, rudi katika makosa ambayo tumeyataja, ambayo yamemalizikiwa na yaznuna, wala hawazini. Kama watazini wamekosa fursa ya kuwa waja wa Mwenyezi Mungu? Hawajakosa. Hata kama walikuwa wazinifu, hata kama walikuwa wazinifu, hawajakosa fursa ya kuwa waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, wakitubu, wakiamini, wakifanya matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, hao waliotubu tutabadilisha maovu yao tutayafanya mema. Angalia upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Yani anakuita wewe mzinifu, wewe mshirikina, wewe, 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 hata uwe nani, kijana wa Kiislamu, hata kama zamani ulikuwa nani katika maasia, usikate tamaa, tubu, rudi kwa Allah. Hata kama ulikuwa nani katika maasi, usikate tamaa. La taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Usikate tamaa. Kuna watu hufikia pale. Kwa nini tunasema usikate tamaa? Kwa sababu kuna watu hufika pale, mimi tena ndo nishakuwa mtu wa motoni, wacha basi raha zangu nizimalizie hapa hapa duniani, na hakuna raha zozote.
Wacha niendelee tu. Usiendelee, rudi kwa Allah. Kuna watu husema hivyo, sasa mimi miaka 40 mimi sisali, sifungi, sifanyi kitu chochote, mimi asi tu na dhambi tu, ibilisi mwenyewe anaona haya kwa dhambi zangu. Yani wewe unasema basi mimi tena ndo nishaelekea kuliko kwa kubaya. Usielekee, rudi kwa Allah. Sio mimi ninayesema kwamba hata kama ulikuwa nani utasemewa dhambi zako. Aya za Qur'an, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao wamefanya fujo katika madhambi zao juu ya nafsi zao. Sio kufanya dhambi tu, umefanya fujo, ile dhambi pia umefanya israfu. Allah anakuambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa, rehema za Mungu zinakusubiri, njoo. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote biduni istithna, ha? Biduni istithna, hakuna isipokuwa no, yote. Sasa kwa nini ukate tamaa? Mi husikia kwamba kuna baadhi ya wanaume wanaolewa na wanaume wenzao. Basi tunasema kama yupo kijana aliolewa na mwanamume mwenzake, nafasi ya kutubu ipo, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndoa ivunjike. Ndoa ya aina gani hiyo? Rudi kwa Allah. Na yule aliyemuoa mwanamume mwenzake, nafasi ipo, rudi kwa Allah. Usiseme kwamba mimi nishaingia katika dhambi aina hizi, nimeshalaanika, ndo basi sitoki tena. Unaweza kutoka, Allah anakuahidi msamaha wake. Acha uchafu huo, acha madhambi hayo, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.